Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati.
Karibu tena mwanamichezo na mdau wa soka, karibu katika chaneli yako pendwa kabisa ya Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za michezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Moja kwa moja tukaangazie katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kinaendelea kujifua na michezo yake ya NBC Premier League, lakini pia kwa siku ya jana Simba ameweza kucheza mchezo wake dhidi ya Tanzania Prison na kupokea kichapo cha bao 2-1 dhidi ya kikosi hicho cha Tanzania Prison kutokea huko jijini Mbeya. Lakini pia Simba Sports Club inajiandaa kwenda kumenyana na kikosi cha Coastal Union, mchezo ambao utaweza kuchezwa tarehe 9 katika dimba la CCM Mkwakwani huko Tanga. Lakini kwa taarifa tuliokuwa nayo hii leo ni kwamba kikosi cha Simba Sports Club kimeanza kufanya maandalizi ya usajili wa dirisha kubwa ambalo litaweza kufunguliwa katika mwezi wa Mei ama mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 6. Kikosi cha Simba kimeweza kutaja wachezaji ambao wataweza kujiunga na ama wachezaji ambao kinatamani waweze kujiunga na kikosi hicho cha Simba Sports Club. Mchezaji wa kwanza ni Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji wa Pyramid ya kutokea huko Misri, mchezaji ambaye watu wengi wanajua profile yake na uwezo wake hasa katika uwanja wa mpira na katika michezo ambayo anaicheza. Ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, mchezaji ambaye analijua goli na ana uwezo wa kupachika mabao mengi kabisa kabisa. Hivyo basi kikosi cha Simba kimeweza kuingia sokoni ama kimeanza kuzungumza na mchezaji huyo ili aweze kujiunga na kikosi hicho cha wana Msimbazi Simba Sports Club ili kuweza kusaidia katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu mchezaji huyo ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa na ni mwenye ubora. Hivyo basi kikosi cha Simba kinaendelea na mazungumzo na mchezaji huyo, lakini pia kinaendelea mazungumzo na timu ya Pyramid kutokea huko Misri ili wana Simba waweze kupokea saini ya mchezaji huyo baada ya mkataba wake kuweza kuisha ama kabisa kuvunja mkataba wake katika timu hiyo na kuweza kujiunga na wanasimba wa nchini Tanzania. Ni nini maoni yako mwanamichezo na mdau wa soka kutokana na habari hii baada ya uongozi wa Simba kutaka saini ya mchezaji huyo Fiston Kalala Mayele? Toa maoni yako hapo chini na tutaweza kuyasoma na tutajua ni kipi mwanamichezo na mdau wa soka unazungumzia kuhusiana na habari hii ambapo uongozi wa Simba unataka saini ya mchezaji huyo katika dirisha kubwa la usajili linalokuja hivi karibuni. Asante kwa muda wako na utazamaji wako katika chaneli yako ya Semaji la CAF TV.